Ututafsirie kwa tafsiri rahisi. Umetaja neno riya na ukaelezea, lakini tunaomba tafsiri kwa faida pia ya watazamaji wetu.
Riya, mtu anafanya ibada ya Allah, mtakiwa ufiche ibada, yani ufanye kwa ajili ya Mungu, lakini wewe unamuonesha watu akusifu wewe unafanya ibada. Sijui umeelewa?
Nimepata point hiyo. Manake makusudi yawe ni Allah, makusudi yasiwe kumuonyesha mtu.
Allah watu kuona kawaida, lakini wewe sio shida yako ni kumuonesha watu au unapenda watu kusifu. Siku moja wanasema ni mtu mmoja anapenda mtu amsifu. Watu wengine kila anamsifu yeye anavimba kama mpira unajaza nani upepo. Sasa huyu jamaa siku moja kaingia msikitini, na jamaa huko msikitini wanajua huyu jamaa anapenda kumsifu, anapenda sana.
Kusifiwa.
Sasa amekuja amekaa karibu na kusali sunna, amekaa hapa, eti wao wanajali kama wanaongea wenyewe eti waisikie, lakini maksudi yao aisikie huyu. Sasa huyu jamaa mcha Mungu anafanya hivi khairi, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, yani anamtaja na huyu jamaa anapenda hivi, bado katika msimamo, bado hajarukuu, yani anasikia raha maneno hii. Mtu mcha Mungu huyu hivi, Mungu amjalie huyu, sijamwona huyu, huyu ni tangia peponi, amtaja kumsifu, na yeye ameshinda kuvumilia, sio anapenda kusifiwa. Anasema jamani, nyume sahau hata leo nimefunga mimi ndani ya sala.
Sio swala tu, mmesahau, nimefunga.
Amesahau, yani ndani ya sala ameongea, amesahau yuko ndani ya sala. Umeelewa vizuri? Anasema jamani, hata mimi leo hapa ibada somo huwezi kuona leo, hata leo nimefunga.
Ndio.
Anaendelea sala. Sala gani hasi? Yani baka ametoka ndani ya sala anaongea, anamwambia mimi nimefunga.
Mtihani.
Yani huyu maana yake anapenda watu amsifu, yeye anafanya ibada. Hii ni hatari sana, ni shirki ndogo kamita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fanya kitu kwa ajili ya Allah, ni ikhlas, kitu muhimu sana.
Kishki TV, nuru ya dini yako.